Relocation.
Majira ya uhamisho.
I want to finish that.
Nataka nimalizie
The season of relocation.
majira ya uhamisho.
My children, if God can help you to understand my heart,
Watoto wangu, kama Mungu anaweza kuwasaidia mwelewe moyo wangu,
you will have everything that God has laid in my heart.
utakuwa na kila kitu ambacho Mungu ameweka katika moyo wangu.
It is my prayer that you will understand what God has laid in my heart.
Ni ombi langu uelewe kile Mungu ameweka katika moyo wangu.
Now, I want to read the book of Genesis.
Nataka nisome Mwanzo.
I want to read the book of Genesis, chapter 12, verse number 1 and verse number 4.
Nataka nisome Mwanzo 12 1 hadi 4.
Then I'm going to speak about three things that must happen during the season of relocation.
Naenda kuzungumzia mambo matatu ambayo lazima yafanyike kwa majira ya uhamisho.
The Bible says like this, the book of Genesis, chapter number 12, verse number 1, verse number 4.
Biblia inasema Mwanzo 12 1 hadi 4.
Now the Lord has said to Abraham, get out of your country, from your family, and from your father's house to the land that I will show you. Very quick.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Verse number 2, very quickly. I will make you a great nation. I will bless you. I will make your name great, and you shall be a blessing.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe Bwana uwe wa baraka.
I will bless those who bless you, and I will curse him who curses you. And in you all the families of the earth shall be blessed.
Nami nitawabariki wakubarikiao, naye akulaaniaye nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Now listen verse number 4 as I finish.
Usikie mstari wa mwisho na
So Abraham departed as the Lord had spoken to him, and Lot went with him. And Abraham was 75 years old when he departed from Haran.
basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
I told you when I was making my introduction
Nilikwambia wakati nilikuwa nafanya utangulizi,
that relocation means to move,
uhamisho inamaanisha kusonga ama kusongeshwa.
or to be moved. And I told you there is two types of relocation.
Na nilikwambia kuna uhamisho mara mbili.
There is a spiritual relocation where God shifts your spiritual understanding
Kuna uhamisho wa kiroho, mahali ambapo Mungu anakuhamisha uelewa wako wa kiroho
to another level of spiritual understanding.
hadi kiwango kingine cha uelewa wa kiroho.
Now, the way you start understanding the things of God
Vile ambavyo unaanza kuelewa mambo ya Mungu,
is not the way you used to understand the things of God.
sio vile ambavyo ulikuwa unaelewa mambo ya Mungu.
He takes you on a higher spiritual realm
Anakuchukua kwa kiwango cha juu cha kiroho, kwa kiwango
to an extent you can divine when God is at work.
unaweza tambua wakati Mungu yupo kazini,
You can divine when the Spirit of God is moving.
unaweza tambua wakati Roho wa Mungu anasonga.
As much as we desire a physical relocation,
Kama vile tunatamani mambo ya halisia,
but when it comes on the spiritual matter, spiritual relocation is very, very important.
inapofikia mambo ya kiroho, mambo ya kiroho ya uhamisho pia ni ya muhimu katika maisha yetu.
I always tell you that whatever happens in our physical life,
Na kila wakati wanawaambia kile kinafanyika katika maisha yetu halisia
it has an origin in our spiritual life.
yanafanyika katika ulimwengu wa kiroho.
Between when it comes on relocation,
Inapoanzia uhamisho,
spiritual relocation comes first,
uhamisho wa kiroho huja kwanza
and then physical relocation comes the second.
na uhamisho wa halisia hukuja pili.
Now, this year, if you don't mark my word, it is going to happen, even if you don't believe.
Mwaka huu hata kama utaamini maneno yangu yatafanyika.
We will have both physical relocation and spiritual relocation.
Kutakuwa na uhamisho wa kiroho na hata wa kimwili.
There are people in our midst.
Kuna watu kati yetu
We have been in church for many days,
tumekuwa kanisani kwa siku nyingi,
but we are still children. We are still spiritual children.
lakini sisi bado ni watoto wa kiroho.
We are very easily swept away by any language, by any incitement.
Tunabebwa na lugha yoyote.
When you see somebody being taken away from the church
Unapoona mtu amechukuliwa kutoka kanisa
because of any incitement and
kwa sababu ya mambo ya yote, Elewa jambo moja,
This person is lacking a spiritual maturity.
mtu huyu anakosa ukuaji wa kiroho
Because those who are mature spirit, they are not moved by waves.
kwa sababu wale wamekomaa kiroho hawasongeshwi na mawimbi,
They are not moved by storms.
hawaondolewi na madhoruba,
They are not moved during the time of fight.
hawaondolewi wakati wa vita.
They are like a tree planted and near the river bank.
Wapo kama mti ambao uliopandwa kando ya mto,
That no matter the sun comes or the rain comes, that tree will always stand.
haijalishi jua litachomoza huo mti utasimama.
And now when you are relocated and when you have a spiritual relocation,
Ukiwa na kiroho uhamisho,
that's where you can understand a heavenly language.
hapo ndipo utaelewa lugha ya mbingu,
Now, you can understand what it means to sacrifice yourself for the kingdom of God.
utaelewa kujipeana kwa ufalme wa Mungu.
Now, it is not about coming to church, but when a spiritual shifting happens in your life,
Sio tu kuja kanisani. Uhamisho wa kiroho unafanyika kwa maisha yetu,
church becomes your home.
kanisa inakuwa ni nyumba yako
And church becomes the part of you.
na kanisa inakuwa sehemu yako.
The way your children are attached to you,
Vile watoto wako wamekuwa kwako,
the way your husband and your wife is attached to you,
kama vile mume wako ama mke wako amesogea karibu nawe,
when your spiritual shifting happens in our life,
wakati uhamisho wa kiroho unafanyika katika maisha yetu,
you become attached
unashikamana
to the things of God.
kwa mambo ya Mungu.
And even if you have missed the service, you feel in your heart you are not comfortable
Na hata kama ukipenda ibada, unahisi moyoni mwako hauna amani,
because something inside of you, it is missing.
kwa sababu kuna kitu kinapenda ndani mwako.
When you reach that level,
Ukapofikia kiwango hicho,
you understand now there is a shifting of spiritual.
hapo unaelewa kuna uhamisho wa kiroho.
And this has been my prayer to the church.
Na ni ombi langu kwa kanisa,
The church is you, the one you are listening to me.
kanisa ni wewe unayenisikia.
But may the Lord do a spiritual shifting in your life.
Mungu afanye uhamisho wa kiroho katika maisha yako.
That this year will not be just an ordinary man or a woman.
Mwaka huu hautakuwa tu mtu wa kawaida.
That the Lord will shift your spiritual life from being an ordinary member of the church
Mungu ahamishe maisha yako ya kiroho kutoka mshirika wa kawaida wa kanisa
to somebody who desires to be close with God.
kwa mtu anayetamani kusogea karibu na Mungu.
Can I hear a good amen?
Nisikie amina nzuri.
Hallelujah. And now, number two, there is also a physical relocation
Amen. Ya pili, kuna uhamisho wa hisia,
whereby God shifts you from the level of your life
mahali ambapo Mungu anakuhamisha kwa kiwango ya maisha yako,
to another level of another life.
kwa kiwango kingine ya maisha yako.
And that is what is going to happen in our life this year.
Hicho ndicho kitafanyika katika maisha yetu mwaka huu.
2026, God is going to shift some of us from a level of struggling to a level of breakthrough, from a level of sorrow to a level of joy, from a level of poverty to a level of abundance.
Mwaka 2026 Mungu anaenda kuhamisha baadhi yetu kutokana kwa kiwango ya kung'ang'ana hadi kwa kiwango cha mpenyo, kwa kiwango cha machungu katika kiwango cha furaha, kutokana katika umasikini hadi kwa kiwango cha utele.
I declare in the name of Jesus, no matter what happened in your life, let the Lord bring a relocation.
Ninatangaza katika jina la Yesu, haijalishi nini imefanyika kwa maisha yako, Bwana afanye uhamisho.
Let the Lord bring a relocation from your pain.
Bwana afanye uhamisho katika machungu yako.
Let the Lord give you peace from your struggle.
Bwana akupe amani katika mang'ang'ano yako.
Let the Lord give you settlement.
Bwana akupe kutulia.
Hallelujah.
Amen.
It is going to happen.
Inaenda kufanyika.
Some of you, it's going to happen like just a blink of the eyes.
Wengine wenu itafanyika kama vile macho yanapofunuliwa.
But you will not understand what has happened.
Hautaelewa kile kimefanyika, lakini kitafanyika.
But it is going to happen. You will not understand where money has come from.
Hautaelewa mahali fedha zitatoka, lakini itafanyika.
But it's going to happen. You will not understand what has happened to this man.
Hautaelewa kitu kimefanyika kwa mtu huyu,
But it's going to With a price.
Kila uhamisho huja na gharama,
And relocation carries three things.
na uhamisho unabeba mambo matatu.
Number one, voices.
La kwanza, sauti.
Tell your neighbor, voices.
Mwambie jirani yako sauti.
Tell him again, voices.
Mwambie sauti.
When the relocation happens, we'll always carry these three things. Number one, I told you, voices.
Nimekuambia ya kwanza ni sauti.
You know, when God was telling Abraham, leave your people,
Wakati Mungu alikuwa anamwambia Abrahamu, toka kwa watu wako,
there are people who loved Abraham.
kuna watu walimpenda Abrahamu.
You know, there are people who love you because you don't have.
Kuna watu walikupenda kwa sababu hauna.
But the time you will receive,
Ile wakati utapokea, watafanyika maadui zako.
they will become your enemy. Hujanielewa?
Amen.
There are some people in our lives, they help you, they love you, because you are in that level.
Kuna watu katika maisha yetu wanakusaidia, wanakupenda kwa sababu uko katika hicho kiwango.
But when the day God relocates you, you own your house, you don't borrow again.
Wakati Bwana atakawahamisha, unamiliki nyumba yako, wewe haukopi tena.
The first people to become your enemy is the people who supported you.
Watu wa kwanza kufanyika maadui ni watu ambao waliokuunga mkono.
Because they wanted you to be the same, same level
Walitaka ubakie mahali pamoja
so that you continue borrowing from them.
ili ukaendelee kuwakopa.
I declare in the name of Jesus, this year we are not going to live in borrowing.
Natangaza katika jina la Yesu, mwaka huu hatutaishi kwa madeni kama vile Biblia inasema, hatutakopa, ila tutakopesha watu, tutaitwa wakopeshaji kwa sababu uhamisho unaenda kufanyika.
As the Bible says, we will never borrow, but we will lend people. We shall be called lenders because a relocation is happening. So there are people who are near Abraham.
Kuna watu walikuwa karibu na Abrahamu, walitaka Abrahamu akae
They wanted Abraham to stay so that they can continue mock the wife of Abraham.
ili waendelee kumchekelea mke wa Abrahamu.
She has no child.
Ana mtoto, hawezi kubeba.
She cannot be a child. But now, those voices, when God told Abraham move,
Hizo masauti, wakati Mungu alimwambia Abrahamu hama, hizo masauti
those voices became the hindrance of the voice of God.
zilikuwa ni vizuizi ya sauti ya Mungu.
And that the voice of the mind, your own mind.
Sauti ya mawazo yako.
When God starts a relocation,
Wakati Bwana anaanzisha uhamisho,
the voice of your mind,
sauti ya akili yako,
your mind will question the voice of God.
Nikwambia Jumapili.
I came to Mombasa the way you came.
Nilikuja Mombasa vile ulivyokuja wewe.
And I know you came to Mombasa not with a mind that you serve God.
Na najua ulikuja Mombasa hukuwa na nia ya kumtumikia Mungu.
No. Some of you think I've known Wanjala today.
Wengine wenu mnadhani nimemjua Wanjala leo.
I've known Wanjala many years ago.
Nimemjua miaka mingi iliyopita.
I've worked with the wife.
Nimefanya kazi na mke wake.
So I knew the wife.
Na nilimjua mke wake.
We were working in the prison.
Tulikuwa tunafanya kazi ya prison.
When I was starting the church, Wanjala was a senior elder of another church here at Christland.
Nilipoanza kanisa, yeye alikuwa mzee wa kanisa kwa kanisa lingine hapa nyuma Christian.
Nakwambia mimi niko na stori zenu zote. I know where you are coming from. I know where you came from.
Najua mahali ulikotoka.
I know how you came.
Najua vile ulikuja.
So Wanjala was an elder of that church.
Wanjala alikuwa mzee wa kanisa.
And every time I could see Wanjala with a keyboard
Kila mara ningemwona amebeba kinanda akienda kwa hiyo kanisa.
going to that church. And Wanjala was the senior elder, I think, hey, Mungu naye. I remember one day we had a crusade. So nikaenda kuomba keyboard. Nikaambiwa kuna mzee mwenye amesimamia vyombo vya church. So I went to Wanjala.
Nikamsalimia,
I visited Wanjala. Now, I was asking myself,
nikamtembelea, nikawa najiuliza maswali.
is what Wanjala doing? Is what purposely brought Wanjala from Bungoma to be in Mombasa?
Kile ambacho anafanya ndicho alikusudia kukifanya kutoka nyumbani akija hapa.
The answer is obvious no.
Na swali tu ni hapana.
No, sometimes we come with our own expectation.
Wakati mwingine tunakuja na matarajio yetu.
But let me tell you this.
Wacha nikwambie hii.
God will always align ourselves with what He wants us to do.
Mungu atatuunganisha na kile ambacho anataka tufanye.
You don't want it, you find yourself.
Hautaki, unajikuta
What you don't want to do is exactly what you do.
kile ambacho hutaki kukifanya ndicho tu unakifanya.
If you ask me how I became a pastor, I cannot tell you.
Ukiniuliza vile nilifanyika mchungaji, siwezi kuambia.
Because how can a staunch Muslim leave Islamic and come to preach a church where you don't know if you will eat or not?
Nawezekanaje Muislamu kuacha dini yake na kuja kanisani kuhubiri?
It is a separation.
Ni utenganisho.
When God is doing a relocation,
Wakati Mungu anafanya uhamisho,
He brings a separation.
analeta uhamisho.
The people you loved, they must go away from you.
Wale watu unawapenda lazima watengane na wewe.
The people you depended for the support.
Wale watu uliwatarajia msaada,
It is my prayer.
ni ombi langu.
Hao watu umetegemea wakusaidie mwaka huu 2026, Mungu akuondolee.
Amen.
Ngoja nielewe, acha nishuke chini. The Bible is very clear that whenever who trusts in a man, they shall suffer.
Biblia iko wazi. Yeyote yule anayemtumainia mwanadamu.
Some of us, we have been having sympathy from people because they help us.
Wengine wetu tunakuwa na huruma na watu kwa sababu wanatusaidia.
Let me tell you this. There is a season of God commanding people to help you.
Kuna majira Mungu anaweza amrisha watu wakusaidie.
But when it comes on the season of relocation,
Ikifikia majira ya uhamisho,
it must be a separation from the people you love.
lazima kuwe na utengano kwa watu unaowapenda.
So sometimes watu wakikuacha, usilie, usikasirike, usiwapige vita, usifuate na maneno, because a relocation must happen for the God will to happen.
Amen.
Kuna ndugu aliacha mke wake 15 years ago. Nakwambia 1 2 3 mpaka 15 years ago. Alimwacha tu Mombasa kwa single room na akamhepa, akafunga simu, akablock kila kitu. Mnaonaje? Ni wale wandugu ambao hawajaipeleka wanawake wake zao kwao. Kama uko hapo wewe ni mume, peleka bibi yako kwenu. Waume ya.
Amen.
Kupeleka kwao. Unaweza kuwa unaishi na ghost kwa nyumba. Unajua maisha ni magumu. Imagine 15 years. Unajua kwa kina bwana niko very comfortable. Hapana. There's a problem somewhere.
Kuna shida mahali.
Hata kama kwao hakunanga, mwambie, unajua kuna wengi wanajiteteanga kwetu hakuna nini. Mwambie nipeleke tukae kwa miti hapo hapo, nijua hapo ndio.
Kwenye
So jamani, kwanza mke hajui 15 years amezalisha watoto wangapi? Watatu. Akaenda. Mama came to church. Akaongea, tukaomba naye. Mama akamwambia, mama, there's something God wants to do in your life.
kuna kitu Mungu anataka kufanya kwa maisha yako,
And when the relocation will happen,
na uhamisho utafanyika.
the one who rejected you will just come to witness what God has done.
Yule aliyekukataa atakuja kushuhudia kile Mungu amefanya.
I think you know the story of Joseph and the brothers.
Mnajua historia ya
When the time came God to relocate Joseph,
ilipofika majira ya kumhamisha Yusufu,
Joseph loved his people.
Yusufu alipenda watu wake.
And the Bible says the father loved Joseph than more any sons.
Biblia inasema baba Yusufu alimpenda sana kuliko watoto wake wote,
And he decided even to make a garment, a very good garment for Joseph alone.
na aliamua kumtengenezea Yusufu nguo ya kibinafsi.
Let me tell you this.
Acha nikwambie hii,
When the time of relocation comes, expect separation.
wakati wa majira ya uhamisho unafika, utengano na utengano unafika,
And when separation comes, expect envy.
tarajia chochote,
Si chochote. Nimesema chochote. Expect hatred.
tarajia chuki.
People will just, even if you refuse, you don't want to relocate.
Hata kama utakataa,
God will make sure He uses anything for you to relocate.
Mungu atahakikisha ametumia mtu yoyote kwa wewe kuhama.
Even physically kwa plot, unapenda hiyo plot, umekaa miaka yako yote kuja Mombasa. Mungu atahamisha. Mimi ishainifanyikia kama hujui. Mimi kuna wakati niliishi nyumba hapa chini. Majira anajua hapa chini. Hii nyumba niliishi ikiwa na nyumba moja. Na mwenyewe alikuwa Nairobi. Jamaa akanipenda, akaniamini. Akaniweka caretaker. Mafundi mimi ndo nalipa. Rent mimi ndo na collect. Mafundi wakuja mpaka waingie kwangu wakule. Sasa nikasimamia nyumba ya kwanza na ni moja, block moja ikaisha. Nakumbuka bado nalipa rent. Licha mimi ni caretaker. Nikasimamia nyumba ya pili ikajengwa ikamalizika. Mimi nikaweka wapangaji. Vile wapangaji waliingia hajui, mimi nikaweka wapangaji. Nikaona nimefika. Mwanangu nikapiga kibanda kikubwa cha kuku. Nikakuwa mkulima wa nini? Wa kuku. Nikaona maisha ni mazuri. Mpangaji akitoka naweka mwingine. Lakini baada ya miaka 6 kuna mpangaji mmoja aliyekuja. Si mwenye nyumba, ni mpangaji aliyeniondoa kwa plot ya miaka 7. Kosi alikuja akaanza kusema kuku zinaleta harufu. For 7 years nimekuwa hapa. Alafu akaja akashikana na mama mke wa mwenye nyumba. Mke mwenyewe nilimchukua nikamwonyesha nyumba ndio hii. Hapo anajua iko wapi. Mwenye nyumba akaona mimi sifai sasa. Kilichoniondoa ni mpangaji mwenzangu. Kwa kila wakati alitaka tupigane. Kila wakati anakuja anabishia mnataka tupigane. Nikaona pastor akipigana ni mako. Nikaha. Kuna majira katika maisha. Hata kama unapenda mazingira ulio ndani, majira ya uhamisho ikifika, God will use anybody to be your shifting.
Mungu atatumia mtu yeyote awe uhamisho wako.
So the Think that the eyes are already there. Hallelujah.
Amen.
Now, when you see this thing happening in your life this year,
Unapoona haya mambo yanatokea maishani mwako, usivunjike moyo.
don't be discouraged. Don't blame people.
Usianze kulaumu watu.
Don't fight people.
Usianze kupigana na watu.
Understand, it is your time of relocation.
Elewa ni masaa yako ya uhamisho.
Number 3, as I finish.
La tatu nikimalizia.
During the relocation time, it comes with fight.
Wakati wa uhamisho vita huja.
Fight number 1,
Vita ya kwanza,
the people you are leaving behind,
wale watu unaoishi nao kwa nyuma
they will fight you to remain.
watakupiga vita kwa ubakie.
To remain. They will tell you where you are going.
Watakwambia kule unaenda
It's not where our father told us to go.
si mahali ambapo baba yetu alituambia twende.
I've told you many, many times about my testimony, where our grandfather said that no, any family member should go away far from our county.
Nimewaambia mara nyingi, hakuna mtu yeyote wa familia atakayeenda mbali ya
So during a relocation time, expect the fight.
wakati wa uhamisho. Tarajia vita.
The fight of succession. The fight of inheritance. The fight of separating yourself. Because always when it comes on separation, separation comes with pain.
Inapofikia utengano, utengano hufikia na machungu.
Physically hakuna mama ama mwanamke ama mwanaume aliyetengana ama anayetengana na mume wake akawa na amani. Ushasikia hiyo kweli? Hakuna. Because separation comes with.
With pain.
It is my prayer that when it is happening, the grace of God will sustain you to hold that pain.
Ombi langu inapofanyika, neema ya Mungu itakustahimilisha ustahimili hayo maumivu,
That the Lord will turn the pain
na kwa Bwana atageuza hayo maumivu kutoka kwa maumivu yako hadi kwa mpenyo,
from your pain to breakthrough and takes you where He wants you to go.
ya kuchukua mahali ambapo unataka kwenda.
Hallelujah.
Amen.
Fight of where you are going.
Vita kwa kule unaelekea.
Because when you are leaving people,
Ulikuwa unakaa na watu,
you will get fight. But where you are going, you fight to get the territory.
lakini kule unaenda utapigana ili upate mahali, utapigana ili ukaweze kujiinua.
You fight so that you can establish yourself. And that's why I say, fear is not an article of prosperity.
Ndio maana nimesema uoga si sababu ya ufanisi,
But fear is a weapon of your prosperity.
lakini uoga ni silaha ya ufanisi wako.
Hallelujah.
Amen.
When your time of relocation comes,
Wakati wa mwisho wako unafika, ninaomba kwa Mungu akusaidie uelewe sauti iliyo sawa ambayo itakusaidia
I pray to God that He will help you to understand the right voice that will help you during the pain separation, and it's going to help you during a period of fight.
kwa kipindi cha utengano, ambayo itakusaidia kwa kipindi cha vita.
That's where even the people you loved so much. Today I was watching something.
Nilikuwa natazama taarifa,
Sijasema taarifa. One pastor was saying
mchungaji mmoja anasema
that if something he could not love to be,
kitu moja ambacho hapendi awe,
angependa kuwa,
angependa kuwa
is to be a pastor
ni kukuwa mchungaji
that people are calling you daddy,
kwa watu wanakuita baba,
but it's not coming from your heart. But it's not coming from their heart.
lakini haitoki ndani ya mioyo yao.
Then he says
Na akasema
that it is only in the church.
ni kanisani tu
People gives you name,
watu wanakupa majina,
but they don't give you honor.
lakini hawakupi heshima.
And he says, the pain that the men of God endure
Na akasema machungu ambayo watumishi wa Mungu wanastahimili
is 100
Ni mara 100
of other people endure.
ambayo watu wengine wanastahili,
But what makes you to stand
lakini kile kinakufanya usimame
is your calling of God to those people.
ni mwito wa Mungu juu ya watu.
So whenever people are fighting you,
Wakati watu wanakupiga vita, mtu akasema
someone says, Teddy Jakes says this. Teddy Jakes says, if you want a bigger anointing,
kama unataka mafuta makubwa,
be ready to endure a bigger pain.
tarajia kustahimili maumivu machungu,
The way you love God to lift you when a person expect every elevation has its own pain.
na kila uinuliwo una machungu yake.
And he says, when God takes you to a new level,
Akasema Mungu anapokuchukua kwa kiwango kingine,
expect to meet new devils.
tarajia kukutana na mashetani wapya.
Not the same same devil have been fighting.
Si shetani ambaye ulikuwa anakupiga vita, utapatana na wageni.
You fight new ones. So when the season of relocation comes,
Na majira ya uhamisho yanapofika,
don't walk away from fight.
usikae mbali na vita na usiogope kupigana,
And don't fear to fight. But don't fear physical, but don't fight physically.
lakini usipigane vita vya kimwili,
Because our fight are not physical,
kwa sababu vita vyetu si vya mwili, lakini ni vya kiroho.
but our spiritual. We don't fight our brothers, we don't fight our sisters, but we fight for our destiny.
Hatupigani na mandugu zetu, hatupigani na madada zetu, lakini tunapigania hatima zetu,
Because the devil will use your brother,
kwa sababu shetani atatumia ndugu yako, ni juu yako kutopigana ndugu yako.
but it is upon you not to fight your brother, but fight after your destiny.
Pigania hatima yako.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Mkono wako ni mkuu sana. Thank you, Holy Ghost. Let me tell you this.
Nikwambie,
During relocation, these two things are very important.
kwa wakati wa mwisho, haya mambo mawili ni ya muhimu.
Number one,
Ya kwanza,
obeying the voice.
kutii sauti ya Mungu.
Obeying the voice of God
Kutii sauti ya Mungu kwa wewe kuhama.
for you to relocate. Because when Abraham obeyed the voice of God,
Wakati Abrahamu alitii sauti ya Mungu,
today, anywhere Genesis is preached,
mahali popote mwanzo ina
Abraham is mentioned
Abrahamu ametajwa
because he was able to obey the voice of God.
kwa sababu alitii sauti ya Mungu.
Whenever God tells you, go to Saudia and work,
Wakati Mungu anakuambia nenda Saudia ukafanye kazi,
hear the voice, accept the separation,
sikia sauti, ukubali utengano na upigane na utii, kwa sababu ni utiifu
and fight and obey. Because it is obedience which makes us to have a good relocation.
ambao unafanya tunakuwa na uhamisho mzuri.
And lastly, submission to instructions that are given to you.
Na mwisho, kunyenyekea kwa maagizo ambayo umepewa.
Because every season of relocation
Kila majira ya uhamisho
comes with instructions.
inakuja na maagizo.
Hata ukienda kwa hospitali, daktari kwanza, nadhani ashashikwa na ndengu hapa. Ndengu ama malaria. Oh, hujashikwa na malaria. Lakini ukishikwa na ndengu na malaria, I have one doctor is my friend. Kwanza atakupima, apime malaria, akudunge hapa, atoe damu, apime. Alafu akija akupime, akiona mwili wako ukoje, kitu ya kwanza kabla haja kutibu, atakudunga sindano ya mwili moto, areduce nini? Temperature. Alafu baadaye akimaliza aje akudunge sindano. Mimi nashangaanga why people trust doctors so much than pastors.
Ni watu
Because purity, ukienda hospitali.
Lazima udungwe wapi? Kwa chango. Na kuna ile ya mkono lazima, na huwezi mwambia ya mkono, hawezi kubali. Because you follow what? Instruction.
Instruction, kufuata maagizo.
Na akikupatia dawa, unaona kumeandikwa. Ukienda chemist yoyote kununua dawa na haina instruction, hiyo ni sumu. Utapata hata kama ni Panadol inaandikwa 1 times 3. That is instruction. Na katika majira ya uhamisho yanakujanga na kitu kinaitwa maagizo. Mungu anakuagiza unapohama, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mahali tunapoteleanga ni mahali tunahama pasipo kufuata nini?
Maagizo.
Inua mikono yako. Father, in the name of Jesus, I thank you for your word.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neno lako.
I pray for your people.
Naombea watu wako wamesikia neno lako.
They have listened to your word. As this season of relocation in our lives, in our ministry, Father, we ask you that help us to locate the right voices.
Kwa huu majira ya uhamisho katika maisha yetu, kati yetu, Bwana tunakuomba tusaidie Bwana, tuweze kusikia sauti ya sasa, tusaidie
Help us to have that a smooth and long separation from the people we love.
Bwana, tutengane na watu tunaowapenda, licha ni machungu,
Though it is pain, but your will will always